Blackchair. Ni siku nyingine tena ya tarehe 3 ya mwezi wa 8, show ya kwanza kabisa mwezi August mwaka 2018, tunapokutana katika The Blackchair, show ambayo inakuja kila siku za Jumanne na Ijumaa. Mambo yanakwenda vipi? Bila shaka Ijumaa imekuja vizuri kabisa. Kama imekuja vizuri, basi huna budi kusema thanks God is Friday, au sio? Kwa sababu Ijumaa ndio mwanzo wa mapumziko mazuri kabisa kwa wale wafanyakazi ambao kila siku za wiki wako bize. Hakuna siku muhimu kama Ijumaa, au sio? Kwa hiyo yes, kama imekuja vizuri basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, karibu tuwe pamoja katika mwendelezo wa The Blackchair. So siku ya Jumatano ilikuwa ni siku ambayo ndoa ya tatu, harusi ya tatu katika familia ya Alikiba imefungwa. This time akiwa ni dada yao Zabibu Kiba ambaye amefunga ndoa na mcheza soka aitwaye Abdi Banda. Nadhani unaona kabisa kwamba familia ya Alikiba haiwezi kakwepa soka, eh? Kwa sababu kwanza Alikiba yeye mwenyewe ni mcheza soka mzuri kabisa. Abdu Kiba pia mcheza soka mzuri kabisa, na sasa hivi vile vile wamepata shemeji ambaye ni mcheza soka pia. Bila shaka kwa sababu yeye ni professional player, mchezaji ambaye anachezea timu ya nje, bila shaka atawasaidia kuongeza skills za soka, au sio? Ukizingatia vile vile tetesi zilizopo kwamba eti Coastal Union ya Tanga, wagosi wa kaya wanataka wamsajili Alikiba ili aweze kucheza katika timu yao katika msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Sasa siku hiyo ya harusi hiyo Jumatano, pamoja na yote yale, Alikiba alipigwa swali na MC ama mshereheshaji wa sherehe hiyo, harusi hiyo, ambaye alikuwa ni MC Pilipili. Alikuwa akizungumza na Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye alikuwepo pia katika harusi hiyo, na hii ni mara ya pili kuwepo katika harusi ya kina Kiba kwa sababu alikuwepo pia katika reception. Akawa anamuuliza uliza na kumchombeza kuhusiana na Alikiba, akasema huyu jamaa huenda kweli kwamba anakwenda Coastal Union ya Tanga. Kwa hiyo hongera kwa mara nyingine tena kwa familia ya Alikiba kuweza kufanikisha harusi nyingine iliyofana kweli kweli. Kwa wale ambao wameangalia clips mbalimbali kwenye Instagram, YouTube, wameona jinsi ambavyo pia harusi hii ilifana, na Barnaba ni miongoni mwa wasanii waliotumbuiza katika sherehe hiyo. Tunahama na tunabaki hapa hapa Tanzania, lakini tunapata connection ya kule South Africa. Vanessa Mdee na Jux wanatarajia kufanya show yao ya mwisho ya tour walioianzisha iitwayo In Love and Money Tour. Show yao ya mwisho itafanyika tarehe 4 mwezi huu, itakuwa Jumamosi, ambapo itafanyika katika ukumbi wa Club Next Door maeneo ya Masaki. So hii ni show kubwa kabisa. Nimeona ujumbe wa Jux akisema kwamba kile ambacho wamepanga kukifanya siku hiyo hadi wenyewe wakikiangalia, wakikifikiria wanaogopa kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Bado hawajatangaza ni wasanii gani ambao watawasindikiza, lakini naamini lineup itakuwa kubwa sana. Sasa wakati huo maandalizi yanaendelea, Vanessa yupo jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini, ambako amekwenda kwa siku chache kuendelea na majukumu mengine na ratiba zingine za lebo yake ya Universal Music Group. Kama unavyofahamu ni kwamba Vanessa ni msanii mwingine baada ya Diamond hapa Tanzania ambaye amesainishwa na lebo hii kubwa kabisa ya Universal Music Group upande wa South Africa. Yupo kule na ameshare nasi kupitia Snapchat kile ambacho amekifanya siku nzima ya Alhamisi. Like mikutano ile, kuna ile sehemu ya mazungumzo ambayo huwa wanafanya ambayo Diamond vile vile amesha kukaa katika hili meza fulani ya kuvutia kabisa. So nakupa hiyo ni sneak peek tu ya kile ambacho amekishare katika akaunti yake ya Snapchat ya jinsi ambavyo kwanza wanavyomchukulia kama unajua kwa thamani kubwa, mapokezi makubwa na jinsi ambavyo wanamtreat.
So tunasubiri hiyo project ya Universal wakiwa na Vanessa Mdee itakuwa ya aina gani, na vile vile album yao itakuwa vipi, lakini chote naamini kwa vyovyote vile naamini kwamba itakuwa ni project konki noma kabisa. Kwa Tanzania kuna desturi ambayo sio rahisi kuiona kati ya baba na mwanaye wa kike. Kuna distance fulani huwa inakuwepo, na huko nyuma ilikuwa ni kwamba hata kwa watoto wakimwona baba basi kama walikuwa wanaangalia television sebuleni basi watakimbia zamani, lakini sasa hivi hiyo desturi, hizo tamaduni zimeanza kupotea. Kumekuwepo na ukaribu zaidi kati ya binti na baba. Lakini kwa picha iliyowekwa na mtoto wa Gardner G Habash, mtangazaji wa Clouds FM, Karen, imewashtua wengi kidogo na kuona kwamba labda imepitiliza ule ukaribu uliopo kati ya baba na binti yake. Ni picha hii ambayo ameweka katika akaunti yake ya Instagram na kuandika mausingizi kama yote, yani ikimuonesha Karen akiwa amelala kifuani kwa babake, huku babake akiwa busy kuangalia televisheni. Sasa ukipitia katika comments ya picha hii utakutana na comments nyingi. Wengine wanafurahi, wanasema wamependa ile bond kati ya baba na mwanae, lakini wengine wanaona kama imepitiliza sana kwamba sio fresh. Na vile vile kuna video ambayo imesambaa pia ikionyesha kuwa anakula chakula, ni chips hizi na juisi. Unajua mtoto yuko amejiachia na baba yake na mambo kama hayo, na wengine pia wanatafsiri vibaya. Sasa Karen amezungumza na Bongo 5, wamemuuliza kuhusiana na hiyo picha. Yeye amesema ni kawaida kabisa. Amesema kwangu mimi sio picha mbaya, hata kwa baba yangu sioni kama ni picha mbaya. Kama wengine wameona ni mbaya basi wanisamehe. Na amesema kwamba hawezi kuifuta kwa sababu kwake yeye sio jambo baya, ni jinsi tu ambavyo wako close na babake. Na kingine ni kwamba Karen haishi na babake. Yeye anakaa Kigamboni kwa mamake. Mamake na pamoja na Gardner waliachana kitambo sana. Walipoachana ndipo ambapo Gardner akafunga ndoa na Lady Jaydee. Lakini huyu mamake Karen alikuwa mke wake kabisa na Gardner. Lakini katika maisha ya ukuaji wa Karen, Gardner alikuwa mara nyingi yupo na maisha mengine. Kwa hiyo Gardner yeye anakaa Kijitonyama na amesema kwamba mara nyingi huwa anaenda kumsalimia tu kutoka kwa Kigamboni kwa mama yake na kwenda kwa baba yake sasa Gardner ambaye anakaa Kijitonyama. Na naamini pia mke wake, naamini pia mama yake ameolewa na mwanaume mwingine huko Kigamboni. Kwa hiyo huwa anaenda kumsalimia na hivyo anasema siku hiyo Gardner hakuwepo. Yeye alitangulia kufika pale, ni kwao. Kwa hiyo anaenda muda wote. Unaona, na naamini pia pale kuna watu wengine labda mfanyakazi ama ndugu, kwa hiyo anytime pale pako wazi. Kwa hiyo amefika akaanza kuangalia TV na akapitiwa usingizi, babake ndo akaja na ndo hivyo tena, maongezi mawili matatu akasinzia tena. Unajua binti anadeka kwa babake. So wale ambao mnatafsiri vibaya, jamani, kila mzazi ana malezi tofauti, au sio? Inasubiriwa birthday ya Tiffah na maandalizi yameanza kitambo sana, muda mrefu sana maandalizi hayo ya birthday yake yamefanyika. Mama yake yani Zari, baba yake Diamond, bibi yake Mama Dangote, wote wamekuwa wakitease sherehe hiyo. So hivi karibuni Zari ameshare video ikionyesha alipokuwa anafanya photoshoot kwa ajili ya maandalizi ya birthday hiyo. Na hiyo ni video ambayo vile vile Mama Dangote alipost katika akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba unajua, nataka kuchukua file zangu zote nikuletee huko huko South Mama T. Huo mtambo wako wa kuphotocopy utakuwa balaa. Yaani nikiwatazama watoto hawa kama najitazama katika kioo na Tiffah ukaona uibe na shingo ya bibi kabisa. Du, akaweka na emoji za love. So huu ujumbe unaonesha jinsi gani ule ukaribu kati ya mamake Diamond na Zari unavyozidi kuwa strong licha ya kwamba Diamond na Zari wamekwisha achana. Mimi nadhani mwanamke ajaye wa Diamond, ambaye Diamond amekuwa akimzungumza mara kwa mara, atakayempata, nadhani atapata shida kidogo kuweza kuutoa moyo wa Mama Dangote kwa Zari, kwa sababu pamoja na yote haya, Zari ni mwanamke ambaye Mama Dangote anamuelewa kinoma noma. Kwa hiyo ni ngumu kweli kwa yule ajaye kuweza kumuelewa.
au sio? Kwa upande mwingine Zari ame trend sana pia wiki hii kutokana na jinsi ambavyo anarusha mabomu kule Instagram, vile vile kule Snapchat, zaidi Snapchat, lakini Instagram akiwajibu mashabiki ambao wanamwambia mambo ambayo yanamkera. Yeye sio mtu ambaye anachukulia poa baadhi ya challenge ambazo anazipata, lakini kile ambacho nimegundua sasa hivi ni kwamba sasa hivi anafikiria Kiswahili. Zamani nadhani alikuwa anafikiria Kizungu, lakini sasa hivi anafikiria Kiswahili zaidi kwa namna ambavyo hata majibu anayoyatoa. Na hiyo ni advantage kubwa sana kwa Zari kuweza kukifahamu Kiswahili, kwa sababu kama asingekuwa anakielewa, kukisoma na kukiandika na kukiongea, nadhani angeweza kupata tabu sana, lakini anakielewa vizuri na anakijibu sana, na kadri siku zinavyokwenda anazidi kuimprove zaidi katika Kiswahili. Tunahama sasa hivi tunakwenda nchini Nigeria. Huzuni bado inatawala katika maisha ya D'Banj baada ya kuwa amefiwa na mtoto wake ambaye ndio alikuwa na mwaka mmoja, mtoto ambaye kiukweli amemuuma sana. Kwanza kutokana na mazingira aliyofariki huyu mtoto. Huyu mtoto alimkuta anaelea katika bwawa la kuogelea la nyumbani kwake. Can you imagine? Utamlaumu nani? Utaanza kujuta hata kuwa na mapesa mengi mpaka ya kuweza kujenga swimming pool kama hiyo. Utamlaumu mama, utamlaumu mfanyakazi, utamlaumu nani? Lakini ndio hivyo, ya Mungu mengi aliyopanga ndio hivyo. Hiyo ndio alikuwa amemwandikia huyu mtoto namna atakavyo iaga dunia. So amekuwa na huzuni kubwa. So siku ya Alhamisi ameposti video picha akiwa katika mawazo mengi sana na kuandika, "The past few weeks have been incredibly trying and difficult," kwamba wiki zilizopita zimekuwa za ngumu na za majaribu makubwa, "but God's love has kept me and my family going," kwamba upendo wa Mungu umenifanya mimi na familia yangu tuendelee. "I can't thank my team enough and the incredible love from you all," kwamba anawashukuru sana timu yake pamoja na mapenzi ambayo anapata kutoka kwa mashabiki. "May God keep us all. #StrongerTogether." So mara nyingine tena tunampa pole D'Banj kwa msiba huu, na itamchukua muda mrefu sana kuweza kusahau. Tunakwenda nchini Uingereza, kuna hili jarida linaloitwa Vogue. Nadhani hili ndio jarida namba 1 duniani la fashion, jarida lenye heshima zake. Ukiwekwa juu ya cover, basi wewe sio wa mchezo mchezo. Na jarida la mwezi wa 9, September issue, ndio huwa maarufu na lenye thamani zaidi. Sasa kwa upande wa Uingereza, Rihanna ndio atakaye cover September issue, na amekuwa mwanamke wa kwanza ama star wa kwanza mweusi. Ameweka historia kwa kuwa mwanamke wa kwanza mweusi kutokea juu ya jarida la British Vogue toleo la mwezi Septemba. Kama ilivyo Vogue la Marekani, toleo la mwezi wa 9 ndilo huwa na thamani zaidi katika majarida hayo ya mitindo. Rihanna ameshare picha ya juu ya jarida hilo kwenye Instagram pamoja na zingine za ndani. So jarida la British Vogue toleo la Septemba litaingia sokoni Agosti 3. Kwa upande wa toleo la mwezi wa 9 la Vogue la Marekani, Beyonce ndiye atakayetokea kwenye cover. Kwa hiyo upande wa Uingereza atakuwepo Rihanna na upande wa Marekani atakuwepo Beyonce. So magazeti haya mawili kwa upande wa Septemba yatakuwa moto kwelikweli. Nakushukuru sana wewe ambaye umekuwa nami leo katika The Blackchair, na huo ndio mwisho wa show hii ya leo. Tukutane tena Jumanne hapa hapa katika Jiti Jeusi. Mimi naitwa Frederick Bundala SK Wizi, kwa niaba ya Baby Sky ambaye yuko nyuma ya kamera, nasema asante sana. Hadi Jumanne tena, kwa heri.
Hi, this is Felicia Endersby. I'm a production creative and a presenter for Kweze Sports. You're watching SNS, Simulizi NaSauti. Stay tuned for all your entertainment fixes.